Kazi ya sanaa, takwimu tu, sio mimi. Director mmoja anaajiri watu 50 movie ndogo. Jamani, sio ajira hiyo? Director mmoja anaajiri watu 50 movie moja, na hiyo ni kamovie ndogo tu, lakini watu 100 ni movie kubwa. Sio ajira hiyo? Ajira kwa vijana hiyo. Lakini kwenye series zaidi ya watu 300. Kwenye series zaidi ya watu 300. Hiyo ni ajira ambayo Dr. Samia ameiangalia kwa jicho la kulia na kushoto. Leo hii tuna vijana wana vipaji, wako vijiweni, wamekaa vijiweni. Dokta kaamua kuingia site ahakikishe sanaa ni ajira. Tuna sera ya filamu. Tunakuwa tuna malalamiko hapa, na mimi baadhi nimeyasikia. Oh bwana, tunalipwa vibaya. Oh, sisi tunatengeneza series, tunafanya nini? Malipo yetu huko mabaya. Kuna vitu vingine lazima tukae chini. Sera yetu ya filamu tumeitengeneza vizuri. Tunataka malipo, tumekubaliana wote. Sio tunasema tuendeni wangie, tukiangalia nyuma hawapo. Tunataka kwenda wote kuinua mapato yetu. Na kuna muda mwingine sisi wenyewe tuna makosa. Na hapa hili nilisema hadharani. Sisi wenyewe tuna makosa. Na kutolea mfano, director mmoja ameenda ameomba kazi kwenye hizi TV zinazoonyesha movie. Kapewa pesa ya kwenda kufanya tamthilia. Katika ile pesa akipewa kwenda kufanya tamthilia, anahama Kinondoni, anahamia Mbezi. Hiyo hiyo ya tamthilia. Akitoka hapo ananunua gari. Akitoka hapo anaonyesha Ufalme Baa. Hapo hajaanza kurekodi hata sini hii. Huwezi kuiona ile hela ya moja ya vitu ambavyo ukitaka ufanikiwe usianze kujilisha wewe kwanza. Anza kuilisha ile kazi yako ionekane kubwa. Baadaye ukiinvest katika ile kazi yako ndio utaona matokeo makubwa ambayo yatapatikana, na vile ulivyokuwa unakusudia vitakuja tu. Kila jambo linakuja kwa wakati. Nani alitegemea mimi leo nitakutana na yule mwanamke wa Kichina tena ananiita vizuri Nyerere, nani alitegemea? Lakini kupitia Dr. Samia leo mimi na namba za madirekta wa Korea hapa 16. Na wengine na chati nao. Na namba za wacheza sinema wa Korea watatu. Na Rosie hapa mnamkumbuka? Watatu. Rosie jana kaniuliza, "Hi Steve."
She's coming soon.
She's coming soon.